Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sport Corner, kipindi cha kimichezo, kipindi ambacho tunakujuza yale yote yaliyoshika anga, yaliyoshika kasi katika ukanda huu wa kimichezo, kuanzia hapa nyumbani Tanzania, tukigusia ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine yote, lakini pia tukienda kwenye upande wa kimataifa tunakwenda kugusia yale yote yaliyoshika kasi, yaliyoshika hatamu kwenye upande wa michezo kimataifa. Nini kimejiri kwenye upande wa kimichezo kimataifa? Ligi kuu soka England inaelekea kufikia ukingoni, vita ipo. Ni nani anakwenda kuchukua ubingwa ligi kuu England maarufu kama EPL? Yupi ambaye anapewa nafasi zaidi ya kuchukua? Basi ni hapa hapa ndani ya Sport Corner ya UoI Digital. Nikusisahau kusubscribe, kulike, comment na kutani on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zetu pale ambapo tunaziweka. Utakuwa nami Living Shaw, referee mwenye kipenga chake, lakini siko mwenyewe, nitakuwa na Michael Stefano upande wangu wa kulia, lakini upande wangu wa kushoto nitakuwa na Agrey Jeremy. Agrey Jeremy, kwema?
Kwema.
Maisha yanaenda, naona tabasamu lipo bana.
Yanaenda. Mambo yakienda vizuri basi tabasamu inakuwepo.
Michael Stefano bana, ligi kuu soka England, ligi kuu Tanzania, vita bado ni ngumu sana.
Ndio.
Kwa hiyo
Yeah.
mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa. Watu wangapi kwa maisha kwa.
Mbona kinyonge?
Ah, hapana, hapana, niko sawa.
Bwana, hao ni wachambuzi wangu ambao tutakuwa nao siku ya leo kwenye kipindi hiki chetu cha Sport Corner na ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Ligi hii inaenda kufikia tamati na vita iliyopo mpaka sasa ni mshindi wa pili. Nani anakwenda kuchukua nafasi ya pili kwenye ligi hii? Kwa sababu bingwa tayari kashajulikana, ni klabu ya Yanga tayari kashakuwa bingwa wa ligi hii. Lakini vita imebaki Simba pamoja na Azam ambao hawa ndio wako kwenye vita ya kuwania nafasi ya kushika nafasi ya pili ambayo itamwezesha yeye kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Michael Stefano, Simba na Azam wao ndio wanawania nafasi ya pili kulingana na msimamo ulivyo na kulingana na pointi zao ambazo wanazo.
Ndio.
Simba yuko nafasi ya tatu lakini akiwa na michezo minne mkononi, lakini Azam FC yuko nafasi ya pili akiwa na michezo 27, Simba akiwa na michezo 26. Kwa namna timu hizi zinavyocheza na msimamo ulivyo, Azam ana nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya pili na msimu ujao tukamuona kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya kwanza kabisa kabla ya yote, mechi ambayo ilikuwa inataka kuamua mshindi wa pili ilikuwa ni kati ya Simba na Azam. Na kweli Simba akabahatika akapata ushindi wa goli 3-0. Ila nafasi hiyo ya kumaintain nafasi ya pili kwa Simba aliangusha baada ya kudraw na Kagera Sugar 1-1. Kwa sasa hivi nafasi iliyobakia ya pili ni Azam. Azam mwenyewe ndo aangushe nafasi hiyo kwa sababu Simba anadaiwa point 3 na Azam, lakini ana mechi moja mkononi. Hiyo ni kweli. Lakini Azam ana mtaji mkubwa sana magoli, mpaka sasa ana magoli 7 kumhesabia Azam mbele ya Simba. Kwa hiyo ili Simba aweze kumpiku Azam na kukaa nafasi ya pili, kwanza ashinde mechi zake, sio kwa idadi ndogo ya magoli, huku akimwombea Azam pia ashinde mechi zilizobakia, lakini kwa idadi ndogo ya magoli. Kwa ili Simba aweze kwenda nafasi ya pili, basi lazima kwamba ashinde mechi hizi mbili, mechi yake na pia naomba mechi nani na Azam pia kupoteza.
Yeah. Na umezungumzia swala la magoli kwa sababu Azam yeye wamepishana magoli matatu. Azam amefunga magoli 54, Simba magoli 51, na tofauti yao ni kwenye magoli ya kufungwa. Simba kidogo ameruhusu magoli mengi 24 dhidi ya 20 ya Azam FC. Kwa hiyo bado nafasi iko mbichi kwa vilabu hivi.
Ya nafasi ipo kama nilivyosema mwanzoni, Simba kafunga magoli 51, Azam 54 kama ulivyosema. Lakini katika goal difference sasa Azam anamdai Simba magoli 7 kama sijakosea. Kwa ili Simba aweze kumaintain nafasi ya pili, aweze kuwa achukue nafasi ya pili, lazima ashinde kipao chake ambacho anacheza na Dodoma Jiji leo. Hapo baada ya hapo aombe sasa hizi mechi zilizobakia tatu ambazo zitakuwa sawa na Azam, aweze kushinda kwa magoli mengi ili aweze kumpiku nani? Kumpiku wa Azam.
Azam.
Apart from that, kwa Azam yeye ndo nafasi ya pili, yeye ndo anayo sasa mkononi, kwa sababu yeye anacheza mechi moja, mechi zake tu anatakiwa ashinde Azam. Kwa kisha mechi zake, hata kama Simba akishinda mechi zake zote, labda ashinde kwa idadi kubwa ya magoli, ndio atafanya kumaintain nafasi hiyo. Apart from that, Simba acheze mechi mbili, amwombe Azam apoteze, ukafanye ashinde tena kwa idadi kubwa nini ya magoli. Kwa nafasi ya pili kwa Simba na Azam, tuone mpaka mwisho hapo.
Agrey Yeremia, Michael amezungumzia swala la goal difference akimaanisha kwamba Azam yeye ana goal difference 7 zaidi ya Simba Sport Club. Unaona kwamba Simba ana uwezo wa kufunga magoli mengi kwa michezo iliyobaki?
Na lolote linaweza kutokea kwa sababu kama Simba wenyewe wakiangalia kwa hivi sasa wana uhitaji wa kuweza kufika hatua ya pili kwa kupitia afisa habari wao Ahmed Ally anasema sasa vita iliyobaki ni kumaliza nafasi ya pili. Kwa hiyo kama Juma Mgunda pamoja na vijana wake Ambao wengine wameweza kuongezeka katika hii mechi ambayo wanakwenda kucheza leo hii dhidi ya Dodoma Jiji. Unaweza kuona kuna kiasi kikubwa upana kidogo wa kikosi umeongezeka. Ukiangalia wale wachezaji ambao hawalikuwa na matatizo ya tofauti, ukiangalia Chama alikuwa na changamoto ya fatigue, lakini pia akitumikia adhabu yake, lakini pia Luis Jose Miquissone naye pia anarudi, ila sidhani kama wanaweza kuwa katika mchezo wa leo, ila nafasi bado anayo. Kwa upande wa Simba unaweza kaangalia Juma Mgunda toka amechukua timu, kuna ile spirit ya wachezaji wameamua kupambana. Unajua sometimes unaweza kumsifu Juma Mgunda ameweza kuongeza kitu, lakini kwangu mimi huwa naamini kitu kimoja. Kama timu inapitia wakati mgumu, mwalimu anaondoka, lakini anapofika mwalimu mwingine, mimi naamini wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi huwa wanajitahidi kuonyesha kitu kizuri ili kuweza kufanikisha kupata matokeo. Lakini kwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu, ukiangalia majanti watatu ni ligi ngumu sana. Azam FC toka ameanza kuchanga nyota zao katika mechi za kipindi cha awali hadi hivi sasa unaweza kuona kiasi kubwa sana wameweza kufanikiwa, japokuwa wamekuwa na kasumba ile ya kuweza kupoteza michezo katika hizi timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo ndicho ambacho Azam wameshindwa ku maintain. Kama angekuwa vema huenda Azam FC tungeweza kuona ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinawania kuchukua ubingwa. Lakini kwa upande wa Simba, kama spirit ya wachezaji itaendelea hivi hivi kuweza kumfurahisha kocha Juma Mgunda, basi wanaweza kufanikiwa kuweza kusalia katika nafasi ya pili kama ikitokea wakiweza kufunga magoli mengi, lakini pia huku wakiweza kumwombea aliye juu aidha asale mchezo mmoja, lakini pia au afungwe, ndicho ambacho kinaweza kufanikisha, kwa sababu kwa hivi sasa wamepishana pointi 3, lakini ukiangalia kwa jinsi ligi inavyoenda na Azam unavyoangalia ni ngumu kuitabiria Azam itapoteza mchezo sehemu gani.
Simba yeye ana mchezo mmoja mkononi.
Kwa hiyo kilichobaki Simba ni kuweza kushinda magoli mengi ili kuweza mwisho wa siku na kuja kuhesabiana, aliyekuwa na magoli mengi anaweza kupata nafasi. Lakini kwa hivi sasa unaweza kuona kanuni ya ligi kuu inakwambia kama ikitokea timu ligi limeisha, timu mbili zimefanana point, kinachoangalia ni goal difference. Lakini ile kanuni ya kusema unaangalia head to head, nadhani ni kanuni ambayo haiwezi kuangaliwa kabla hii ambayo haijaangaliwa.
Haiwezi kuangaliwa kwa sababu
Kwa hiyo kwa namna moja nyingine nikasema Simba wana nafasi, lakini pia Azam FC kwa hivi sasa naona ni timu ambayo ilikuwa inahitaji kitu kukifanya katika msimu huu, lakini kuna mambo kadhaa ya kwenda sawa. Huenda msimu ujao wanaweza wakatujuza kama wakifanya wakisahihisha makosa ambayo wamefanya katika msimu huu.
Kwa hiyo unaona kuna nafasi Simba wakafunga magoli mengi wakaweza kuizidi Azam, kuweza kuizidi ile tofauti ya goli 7 ambayo wamezidiwa, tukizungumza kwenye upande wa goal difference.
Uwezekano upo. Ndio maana nakwambia mpira wa miguu ni mpira ambao sometimes huwa unakupa matokeo ya kushangaza. Kwa hiyo kwa jinsi wachezaji wanavyocheza, ukiangalia ile speed ya kupambana ndani ya uwanja, wana achieve kile kitu ambacho Mgunda anakisema.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, kama watatumia zile nafasi ambazo wanazitengeneza takriban, ukiangalia Simba msimu ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, lakini namna ya kuzitumia zile nafasi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama wakiongeza umakini katika idara moja ya ushambuliaji, basi wanaweza kufanikiwa na huenda tukaiona Simba Sport Club inamaliza katika nafasi ya pili.
Michael Stefano, Agrey Yeremia yeye amegusia zaidi kile ambacho ulikianzisha wewe kwamba tofauti ya magoli, akiona kwamba kuna uwezekano wa Simba Sports Club kuweza kuizidi magoli ya Azam mpaka mwisho kwenye michezo minne ambayo wamebakiza Simba.
Ndio.
Sasa tukiangalia kwenye upande wa michezo minne ambao wamebakiza Simba na michezo mitatu waliobakiza Azam. Simba yeye amebakiza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, Geita, KMC pamoja na JKT Tanzania. Lakini kwa upande wa Azam yeye amebakiza mchezo na JKT Tanzania, Kagera Sugar na Geita Gold. Mechi zipi zitakuwa ngumu kwa timu hizi?
Ya kwa Simba
Tukianza na Simba ambaye ana Dodoma Jiji, Geita Gold, KMC na JKT Tanzania.
ana mechi ambazo ni ngumu sana. Ya mechi ngumu sana kiuhalisia, kwa sababu Simba mwenyewe kwa siku za karibuni hata kama Mgunda kachukua timu, lakini unaona kuna magepo ambayo Simba inaacha inakwenda kuzuia. Ya Simba imekuwa na uwiano mdogo sana kuzuia. Lakini kingine Simba kwa wanapoenda kufunga magoli, kulikuwa wanatengeneza nafasi nyingi sana kufunga magoli, lakini kuziconvert kwa magoli ndio shida kwa Simba. Kwa hizi mechi nne zilizobakia, na umesema JKT ni moja ya timu ngumu sana kwa msimu huu. Ya ina malaria 50 pale bonge la kocha, ni mechi ngumu hiyo. Kwa Geita pia ni timu ambayo pia iko nafasi ya mwishoni kabisa kunang'ania kushuka daraja.
Baada ya Geita anafuata Mtibwa Sugar pia ndio wana
Kwa hiyo ni mechi pia ngumu. Kwa hiyo kwenda kukutana na timu ambazo zina kutafuta uhai kubaki kwenye ligi, moja ya mechi ngumu sana. Inategemea Simba atachanga kata zake vizuri. Lakini bado kuna nafasi kwa hizo timu nne zilizobaki, hizo mechi hizo nne za Simba. Simba ndio favorite, hao wengine wote ni underdog kiuhalisia. Lakini kwenye mpira wa miguu ni all about 9 dakika 90 za uwanja linaweza kutokea.
Lolote lolote linaweza kutokea.
Lakini kwa Simba, kwa sababu kwanza nimekwambia anacheza mechi mbili. Na pia kuna mechi tatu imeongezeka pia, kunaweza kuongezea. Mechi tatu ni ipi? Ya kufunga magoli mengi. Kwa Simba atakuwa ashinde mechi au kwa anafunga magoli mengi.
Na huko anamwombea Azam
Ili Azam pia bwana draw moja au poteze.
apoteze.
Lakini je, Simba anaweza kumaintain kushinda mechi nne mfululizo na ku accuracy magoli mengi? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa sababu Simba anafanya anapokuwa anacheza msimu huu. Kidogo kapoteza form. Ya Simba uhalisia kapoteza form kabisa. Ila kwenye mpira wa miguu apambane mpaka mwisho tuone je, mwisho atafikia wapi. Je, Simba kwa hizo mechi nne na Azam pia mechi zake tatu hizo, funga magoli mengi huku ukimwombea mpinzani naye pia apoteze pointi au apate sare.
Apate sare.
Na wakati pia ni mechi ambazo ni ngumu sana, ligi ngumu sana kwa Simba. Yaani ligi unacheza ligi moja lakini ligi ngapi? Tatu. Funga magoli mengi, muombe mpinzani apoteze, wewe pia na kwa unatafuta na unafaa vizuri.
Mwombee mpinzani fanya vizuri.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba kaitakia mwenyewe kuwepo hapo. Yes. Kwa hiyo kiuhalisia ni mechi ngumu sana ambayo Simba kutana nazo kwa sababu wapinzani Dodoma Jiji sio timu ndogo. Sio timu ya kawaida, ni timu ambayo inacheza mpira msimu kuvutia msimu huu.
Sahihi.
Kwa cha msingi Simba afanye vizuri tu, acheze kata zake vizuri, naamini kama atafanikiwa ataenda kwa ubingwa. Asipofanikiwa basi ajipange kwa ajili ya msimu ujao.
Bwana huyo ni Michael Stefano akigusia upande wa Simba Sport Club kwamba yeye anaona nafasi ipo kwa Simba kuweza kushinda michezo yote, lakini kikubwa anachokiona ni kwamba wao wana michezo mitatu ndani ya mchezo mmoja, akimaanisha kwamba anamwombea mpinzani wake Azam FC asiwe na matokeo mazuri, lakini wakati huo yeye akifunga magoli mengi na akiwa na ulazima wa kuweza kupata matokeo. Huo ni kwenye upande wa vita ya hawa wapinzani wawili Azam pamoja na Simba ambao wanagombania nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ili kuwapa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao. Vita nyingine bana iko kwenye kushuka daraja ambapo mpaka sasa kuanzia nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 16 yeyote anaweza kubaki ligi kuu. Mashujaa yuko nafasi ya 13 akifuatiwa na Tabora United ambao wote michezo 27 wakilingana pointi, wote wakiwa na pointi 26, tofauti ikiwa ya magoli. Tutarajie Mashujaa na Tabora United wakirudi championship.
Wanaweza wakarudi kwa sababu ukiangalia kiasi kikubwa sana toka ligi limeanza. Ukiangalia Mashujaa ilikuwa ina mwendelezo mzuri, sometimes inapata matokeo, lakini muda mwingine wanakosa kupata matokeo. Tabora United sekeseke lile la kuweza kufukuza makocha, muda mwingine bodi, afisa mtendaji anaondoka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kuona hizi timu zilikuwa zinahitaji kuweza kushiriki michuano ya ligi kuu zote za bara, lakini kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kutengeneza structure nzuri ya nje ya uwanja, inamaanisha ya uongozi, ili kuweza kufanikisha kuweza kupata matokeo. Ukiangalia Mashujaa licha ya kwamba walicheza playoff na Mbeya City kuweza kupanda daraja kuweza kushiriki ligi kuu, lakini unaangalia mara baada ya kupanda ligi kuu nini ambacho amekiongeza. Walifeli mwanzoni wakati wa usajili, lakini unaangalia dirisha dogo Mohamed Bares aliweza kufanya sajili kidogo angalau zimeweza kumnufaisha. Kwa sasa hizi unaweza kuangalia Mashujaa japokuwa inakuwa inakosa matokeo ya moja kwa moja, lakini unaangalia kwa namna moja ama nyingine Mohamed Bares alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana ili Mashujaa ipate matokeo. Lakini kwa upande wa Tabora nadhani ni ukata wa fedha ambao ndio unafanikisha kuweza kukutana na kitu kama hichi. Sometimes team huwa inajiandaa vyema ikiwa championship inakuwa na uongozi mzuri, lakini mara baada ya kupanda kuna wale watu ambao wajitokeza ambao hawakuwa karibu na kikosi, huwa wanahitaji kuweza kuongeza kitu. Kwa hiyo ukishaondoa wale watu ambao umeanza nao afu unakuja kuwaita watu wapya, kwa hiyo kuna mgogoro fulani unaendelea, kwa sababu kuna wale watu ambao wamepanda na timu wamepambania vya kutosha, lakini pia wana ule uchungu ambao wamekutana nao katika championship, lakini unapofika ligi kuu na achana nao kwa kuto kuelewana. Kwa hiyo lazima kitu kama hicho kitokee, kwa sababu soka letu Tanzania unaangalia mara nyingi sana huwa inatokea timu ikipanda ligi kuu, unaweza kaona wachezaji waliopandisha ligi kuu wanaondoa wote, wanaleta wachezaji Wapya, sometimes hata benchi la ufundi linabadilishwa, linapelekwa, wanaitwa benchi la ufundi jipya.
Mambo yanakuwa mengi.
Kwa hiyo kama ukifanya kitu kama hicho, ukifanya kwa usahihi, lakini pia kwa kuelewana, unaweza kufanikiwa. Lakini kama hamtaelewana, umemuondoa mtu ambaye amesaidia timu kuweza kupanda ligi kuu, lakini umeweza kumuondoa kwa kutokuwa na maelewano mazuri, inakuwa haileti picha nzuri na sidhani kama hiyo timu inaweza ikafika katika sehemu sahihi. Lakini kwa hizi timu naona ni funzo kwa hivi vilabu ambavyo vimepanda ligi kuu. Ukiongea Ken Gold pamoja na Pamba, na mashaka sana Pamba jinsi ilivyopanda. Unajua Pamba ni timu ya wanachama, lakini sasa inasimamiwa na jiji, lakini kwa namna moja ama nyingine naangalia kuna mgogoro kameanza katika kikosi cha Pamba.
Kwamba
Kwa hiyo waangalie wenzao ambao wamepanda ligi kuu, lakini hivi sasa wanacheza ili kuweza kuto kushuka au kucheza playoff na kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wapi ambapo wamefeli ndicho ambacho kitawasaidia.
Tukibaki hapo kwa Mashujaa, Mashujaa wamekuwa ni timu ambayo inacheza vizuri, lakini changamoto ni ipi unaiona? Kwa sababu ni moja ya timu ambayo wanacheza vizuri kuanzia nyuma kwenda mbele. Changamoto kubwa kwenye kikosi cha Mashujaa ambacho kinapelekea mpaka sasa kuweza kugombania nafasi ya kutoshuka daraja, kujiepusha na kucheza playoff pia.
Changamoto ubadilishaji wa kikosi. Mohamed Baresi, lakini pia hata uongozi wa Mashujaa, ukiangalia kwa kiasi kikubwa sana wachezaji wanaanza leo mechi hii, muda mwingine wanabadilisha. Kwa hiyo Mohamed Baresi mwenyewe anakosa balance ya kikosi kutokana na kile ambacho anakihitaji.
Lakini tunasema rotation.
Ndio. Sawa, ni rotation. Unakumbuka Miguel Gamondi alifanya rotation dhidi ya Ihefu msimu uliopita alifungwa, lakini baada ya kufungwa naangalia kuna sehemu hawezi kufanya rotation. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa sana rotation ni nzuri, inasaidia kuweza kuleta balance ya kikosi, lakini unaangalia namna moja ama nyingine kikosi chako je, kinakidhi wale wachezaji ambao waanze, unaweza kuanzisha katika michezo mingine, hawa kweli wanaweza kukupa kitu ambacho sahihi. Ukipiga hesabu hizo ukiona hakuna, umefeli, basi utarudi kule kule ambako umetoka. Kwa hiyo kwa Mashujaa ni vitu vingi ambavyo vinaendelea. Ukiangalia wamefanya sajili nyingi waliopanda ligi kuu, lakini pia wamefanya sajili nyingi kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine Mohamed Baresi anafanya kazi kubwa sana kuweza kutengeneza kikosi kiwe na balance nzuri ya kiuchezaji, lakini kwa namna moja ama nyingine ukiangalia kwenye swala la uongozi maybe kuna vitu huwa wanafeli kwenye swala la usajili. Sometimes unamchukua mchezaji unaamini huyu anakuofa katika sehemu sahihi, utaendana naye katika falsafa zako, lakini kuna wakati inafika inakuwa ndivyo sivyo.
Lakini mambo yanakuwa sivyo.
Ukiangalia hata Simba kuna sajili wamezifanya katika dirisha ya Januari, wengine wanakuja kutiki huku mwishoni, lakini wengine walianza vizuri, ila mwisho wa siku sasa hizi unaweza kuona kama wamepotea na uongozi kama umeweza kuondoa kwa kiasi kubwa sana, huenda unaweza kaachana nao. Kwa hiyo kwa Mashujaa vitu vingi ambavyo vinatokea, na hii timu za madaraja ya kati huwa zinapitia changamoto nyingi sana. Cha kwanza ni fedha, lakini cha pili uongozi, cha tatu mwenyewe namna ya kuweza kupambana. Unaweza ukawa na fedha ukakosa uongozi, ukikosa uongozi basi wachezaji wanakosa motivation ya kuweza kupambana. Unaweza ukapata kila kitu, lakini kama huna wachezaji ambao wanaweza kupambania klabu basi huwezi kupata matokeo. Kwa hiyo timu za madaraja ya kati wanapigania sana kuweza kucheza na kuweza kuleta ushindani mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini namna ambavyo wanakutana na vilabu ambavyo vime maintain ligi kuu kwa muda mrefu, wanajua namna gani ligi inavyoenda, wanajua namna ya kuzicheza karata zao kuanzia mwanzo, katikati hadi mwisho wa ligi kuu hili. Kwa saizi unaweza kailaumu Mtibwa, ila kwa mimi ukiniambia timu pekee ambayo inahitaji ishuke moja kwa moja naweza nikwambia Mtibwa, kwa sababu Mtibwa mimi natamani ishuke kwa
Yaani wewe unatamani Mtibwa ashuke. Yaani kwa hiyo wewe ni moja kati ya wachache ambao wanatamani Mtibwa asicheze ligi kuu msimu ujao.
sababu kuna kitu kimoja nilijifunza EPL. EPL kulikuwa na timu inaitwa Sunderland. Sunderland ilicheza playoff. Yaani ilikuwa inacheza kwa zile dakika 90 za mwishoni takriban misimu minne. Ila mwisho wa siku ilivyoshuka, sasa hizi ukiniuliza Sunderland ipo sehemu gani, naweza sikujibu kwa haraka haraka. Kwa hiyo kwa Mtibwa mimi nadhani ni wakati sahihi wao kushuka, kwa sababu kuna makosa ambayo wameyafanya misimu minne iliyopita. Kwa hiyo akishuka inabidi wajitathmini, hata kama wakirudi waje walete upinzani mkubwa, kwa sababu ni unaweza kusema ni timu pekee ya madaraja ya kati ameweza kuchukua ligi kuu katika ndani ya miaka 20. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine wana ile hali ya kuweza kurudi kujiuliza wapi ambao wamekosea, ili wakirudi ligi kuu waje angalie sehemu gani ambapo ni sahihi na kuweza kufanya vizuri katika ligi kuu soka bara.
Bwana huyo ni Agrey Yeremia akitupisha pale au akigusia kuhusiana na zile timu ambazo ziko mkiani zinapambania uhai wao wa kutoshuka daraja, lakini nyingine zikipambania kucheza playoff na nyingine zikipambania kujitoa kwenye nafasi ya kucheza playoff. Moja ya klabu hizo ni Tabora United, Mashujaa, Geita Gold pamoja na Mtibwa Sugar. Tupate break fupi na tukirejea tutaenda kwenye anga la michezo.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Tumerejea mtazamaji na mfuatiliaji wa Sport Corner, na kama nilivyokujuza tutaruka na anga la kimichezo kimataifa, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na ligi kuu soka England maarufu kama EPL, ambapo ligi hiyo weekend hii inakwenda kufikia tamati, ambapo mpaka sasa timu zote zimecheza michezo 37 kati ya michezo 38, na mpaka sasa hivi vita kubwa ni kati ya Arsenal dhidi ya Man City, ambapo hawa ndio wapinzani wakubwa ambao wanapambania kuweza kuchukua taji la michuano hiyo au taji la ligi ya EPL. Michael Stefano, Man City dhidi ya Arsenal. Wengi tulitegemea kwamba Spurs ndio angekuwa kizuizi kwa Man City na kuweza kuleta furaha baada ya kipindi kirefu kwenye kikosi cha Arsenal, lakini mambo yamekuwa tofauti.
Ya, hakuna kazi ngumu duniani hasa kwenye mpira wa miguu kama kufukuzana na Pep Guardiola hasa kwenye ubingwa. Ya.
Wanasema Jurgen Klopp analijua hilo.
Na historia yake kwa sababu ashafukuza mechi 18 kwa pointi moja.
Kwa pointi moja.
Yes. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu lolote linaweza kutokea. Yes. Man City anacheza na West Ham Etihad, Arsenal anacheza na Everton pale Emirates. Moja kwa moja Arsenal naye pia anacheza mechi mbili. Nishinde, nimwambie mwenzangu adraw kule. Ni mechi moja muhimu sana. Ya Man City ni yeye tu kwamba aamue a drop ile kombe. Lakini moja kwa moja asilimia naweza kusema 95 anaweza kuwa bingwa wa EPL. Kwa sababu gani? Yeye shinda tu mechi yako. Je, na West Ham ana ubavu wa kumzuia Man City? Hilo ndio swali kujiuliza. Lakini
Wewe unauona wana uwezo huo?
mpira wa miguu anaweza akafanya hivyo kwa sababu tunaona miujiza mingi sana duniani inatokea kwenye mpira wa miguu. Lakini kwa Man City anapocheza na kashatuonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kuweza kushinda mechi zake hata kama akiwa katika pressure gani. Ya tunaona mechi ya Tottenham Hotspur, moja mechi ngumu sana kwa sababu Man City alikuwa amecheza karibia mechi karibia 7-8 hajapata hata goli pale katika uwanja wa Tottenham. Na juzi katuonyesha kacheza mechi kikubwa licha ya Tottenham kubeba mchezo, lakini Man City kafanyaje? Kashinda mechi ile.
Kashinda.
Kwa hiyo katika hatua ya mwisho kabisa ya ligi ya Uingereza, Manchester City yeye ni yeye mwenyewe amue apoteze kombe au achukue kombe, lakini kwa msimu huu Arsenal katuonyesha kwamba anaweza kupambana na Manchester City na mpaka dakika za mwisho. Ndio ligi chache sana kwa duniani kwa sasa ambazo zinaisha dakika ya mwisho. Ligi chache sana, lakini kabla ligi zote nyingi sana zimeisha, lakini EPL imebaki kuisha.
Lakini ligi zote tayari.
Kwa Man City ana uwezo wa kukimbizana na mtu yote hata kwa zaidi ya mechi 10 na ngapi. Hata kama anaongoza point moja kwa sababu anaweza kushinda mechi zake, yeye anashinda mechi zake. Kwa Arsenal ajipange, ashinde mechi yake, aangalie upande wa pili. Ila kwa ligi ya EPL msimu huu moja kwa moja naweza kusema Manchester City labda yeye mwenyewe afanye kudrop ile kombe, ila kwa nafasi aliyokuwepo sasa hivi Man City, kwa sababu anatoka ashinde mechi yake.
Ni lake.
Na kwa hiyo inawezekana japo mpira wa miguu na historia zake, na rekodi zake, unashangaa West Ham kang'ang'ania Manchester City, na Everton kashinda, Arsenal kashinda akachukua ubingwa. Lakini kwa sasa hivi Man City anampa kipaumbele kuchukua ubingwa.
Tukirudi kwa upande wako Agrey Yeremia kwa uchache, Michael Stefano yeye anaamini 95% Man City ni bingwa. Sasa tugusie kwenye upande wa mchezo wake dhidi ya West Ham kwa uchache tu kwamba Unaona West Ham wana nafasi ya kumzuia Man City, na kama wana nafasi wanawezaje kumzuia Man City?
Ana nafasi ya kuweza kumzuia Man City kwa sababu ukiangalia msimu huu katika ile michezo ya top 6 wale wakubwa, kuna baadhi ya mechi ameweza kupata matokeo, lakini kuna baadhi ya mechi ameweza kutusuluhu, lakini kuna baadhi ya mechi ameweza kuweza kupoteza. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine West Ham United wana nafasi nzuri, na ukimwangalia David Moyes ni mchezo wake wa mwisho wa kuitumikia klabu ya West Ham. Kwa hiyo yeye naye pia sidhani kama ana ile hali ya kuweza kuondoka vibaya, kuweza kupigwa katika mechi ya mwisho. Lakini pia hapo juzi niliweza kufuatilia kupitia mahojiano ya Mohamed Kudus. Mohamed Kudus yeye amesema yeye anaamini mchezo wake wa mwisho dhidi ya Man City anacheza kwa kumpigania baba yake Thomas Partey.
Thomas Partey.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kuna baadhi ya wachezaji wa West Ham wameweza kuingia sumu ya kuweza kuisaidia klabu ile kuweza kupata matokeo, lakini pia kuweza kuisaidia Arsenal the Gunners kuweza kupata ubingwa. Ni ngumu kuweza kupata matokeo dhidi ya Man City ya Pep Guardiola wakiwa na uhitaji katika mechi hii. Pep Guardiola akiwa katika mechi ambazo zinamhitaji kuweza kuchukua trophy yoyote huwa anakuwa analeta ushindani mkubwa sana. Ukiachana na Pep Guardiola katika bara la Ulaya, mimi nadhani kocha ambaye naye pia wanahitaji ushindani mkubwa sana kwa Pep Guardiola ni Don Carlo Ancelotti. Na hao ni wale makocha ambao kama wakienda katika michuano ambayo wanagombania kitu fulani, basi inabidi ujiandae ipasavyo. Sometimes wanaweza wakakuachia mpira ucheze nao, lakini ikifika wakati wao wanacheza lolote linaweza katokea, na unaona namna Man City walivyocheza dhidi ya Tottenham Hotspur.
Wanahitaji matokeo.
Unaangalia ile mechi ya kimkakati, sio ile Man City ambayo tumeizoea itapiga pasi nyingi, ita deserve kila sehemu, lakini unaangalia ilikuwa ni game ya kimkakati, tunahitaji matokeo, lakini pia wanahitaji matokeo, basi tulinde katika lango letu la ulinzi ili tuweze tushindwe kuleta madhara makubwa ambayo yatafanikisha sisi kukosa ubingwa. Kwa hiyo kwa upande wa West Ham washinde kwanza dhidi ya Everton, lakini huku wakiangalia mpinzani wao Man City amalizaje mechi yake ya mwisho dhidi ya West Ham. Ikumbukwe misimu kadhaa iliyopita michezo kama hii Man City anachukua ubingwa wa kwanza mara baada ya kupita miaka mingi dhidi ya Queens Park Rangers. Ilitokea kama hivi. Wakati Man City anahitaji ubingwa, lakini pia United alikuwa anahitaji ubingwa. United alimaliza mechi yake mapema akiwa amepata ushindi, lakini unaangalia Man City mchezo wake dhidi ya Queens Park Rangers mpaka dakika 75 alikuwa nyuma kwa magoli mawili. Kwa hiyo namna alivyopiga comeback katika ule mchezo, unaangalia kwa namna moja ama nyingine, kuna wakati timu ilikuwa inahitaji ubingwa huwa inaleta ushindani mkubwa sana katika michezo ya mwisho. Lakini kwa upande wa Arsenal hata kama wakikosa siwadai msimu huu. Kile ambacho wamekifanya msimu huu basi wakiendeleze msimu unaofuata.
Bwana huyo ni Agrey Yeremia akigusia upande wa Arsenal pamoja na Man City kwamba yeye anaona kwamba hata Arsenal ikitokea wamekosa ubingwa basi hakuna anachoweza kuwadai bana. Kuna lolote?
Hamna.
Michael Stefano, kuna lolote?
Yote hakuna ila mashabiki wa Arsenal, Man City wajiandae kisaikolojia, lolote linaweza kutokea.
Bwana huyo ni Michael Stefano. Lakini mimi napenda kukuuliza swali ewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Sports Corner. Unajua kirefu cha CECAFA? Basi kama unakijua weka kwenye comment hapo, alafu kwenye kipindi kijacho na sisi tutakuja na jibu lake. CECAFA maana yake ni nini na kirefu chake ni kipi? Basi tuweke kwenye comment hapo, alafu sisi kipindi kijacho tutakuja na kuambia ni nani amepatia kuweza kutoa jibu sahihi. Ulikuwa nami Living Shaw, referee mwenye kipenga chake, lakini nilikuwa na Agrey Yeremia upande wangu wa kushoto, lakini nilikuwa na Michael Stefano upande wangu wa kulia. Niwashukuru wale wote ambao wamehusika kuandaa kipindi hichi na wamewezesha kufanikisha kipindi hichi kuweza kufanyika. Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.